Siku ya jana bana ya Juni 13, 2023 imekuwa ni siku poa sana kwa muziki wa Bongo Flava, naweza nikasema hivyo. Umekuwa recognized sasa hivi katika zile categories tatu ambazo Grammy wameziongeza sasa hivi kwenye msimu wa Grammy 2024 na kuendelea. Bongo Flava pia nayo imetajwa humo ndani.
Oh yeah?
Yes, kuna category humo ndani ambayo imewekwa na Bongo Flava ni moja kati ya aina ya muziki ambao umetajwa pia kushiriki humo ndani. So wasanii wa Bongo Flava nao wana opportunity ya moja kwa moja kuhusika kwenye tuzo za Grammy. Japokuwa tayari hapo mwanzoni tulikuwa tuna opportunity hiyo kwenye Best World Album kwa sababu kuna wasanii wa Afrika kina Burna Boy, kina Angelique Kidjo walikuwa wanapata hiyo nafasi na wameshinda na hizo tuzo kabisa.
Oh yeah?
Album bora ya dunia. So hatukuwahi kuwa na niseme qualify kushinda album bora au kuwa nominated tu kwenye album bora, lakini sasa hivi wameongeza category nyingine. Yote kwa yote ni kwa ajili ya kurecognize muziki wa Afrika. So here we are, tunajaribu kutrace back haya mafanikio ambayo tumeyapata sasa hivi au hii recognition ambayo tunaipata sasa hivi kutoka Grammy imekuwa contributed na Diamond Platnumz moja kwa moja.
Okay, inabidi tuanzie mbali kabisa. Unajua mtu mwingine ukimwambia hivi atakwambia ah, kila kitu mnasema Diamond. Mpe facts kwa nini unahusianisha Grammy na Diamond.
Kwa nini? Unajua ukiangalia Diamond ndio msanii wa kwanza tuseme at least kuwa na bondi na Grammy
Msanii wa kwanza wapi?
wa Tanzania,
Ukisema msanii wa kwanza utachekesha watu.
Tanzania, kwa sababu mwaka 2020 Diamond Platnumz alienda HQ za Grammy na akakutana na meneja wa vipaji wa Grammy.
Okay.
Anaitwa nani yule jamaa
Huu mshikaji ni meneja wa muziki Grammy, yani duniani kote.
wa muziki? Yes, duniani kote Diamond Platnumz.
Ukienda Grammy basi utakutana na huyu mshikaji anaitwa Marlon Fuentes.
Yes, alikutana naye mwaka 2020. Okay, mwaka 2020 hiyo alikutana na Diamond Platnumz, na baada ya kukutana na Diamond Platnumz, jamaa alimpa maua mengi sana.
Huyu.
Diamond Platnumz alimpa maua yake.
Kupitia Twitter.
Ehe, na akasema kwamba kwenye future tutajaribu kufanya namna naye awepo katika kuraise muziki wa Afrika, naye awepo kwenye Grammy. Umeelewa? Na kweli 2022 Diamond Platnumz akashiriki kwenye Global Spin ile, ni kama platform ambayo inawapa nafasi wasanii mbalimbali kuonesha uwezo wao, na aliperform
Na Diamond alikuwa ni msanii wa kwanza kutoka East Africa. So Tanzania tena, East Africa.
yes, kutoka East Africa akaimba ngoma yake ya Gidi.
Gidi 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 gidi. Unakumbuka kipindi kile, unajua tuliiona hiyo, unaikumbuka vizuri?
Yes.
Hivi Gidi ndo ile ngoma ambayo ameperform kama counter hivi.
Yes, yani ni ngoma fulani ambayo ina giza giza fulani hivi.
Ina country music fulani video yake.
Yes. So Gidi Gidi ndio ngoma ambayo aliperform mwaka 2022 na mwaka 2023 tunaona Grammy wanaitambua Bongo Flava na kuificha kwenye moja kati ya miziki ambayo itashiriki kwenye tuzo za Grammy kwa 2024. Na in short tu tuambie watu kwenye kipengele gani Grammy jana bwana, siku ya jana walikuwa wameposti kuhusiana na mabadiliko hayo. Imekuwa ni story kubwa sana duniani, na kwa upande kwenye vipengele hivyo vipi ambavyo vimeongezwa ni pamoja na Best Alternative Jazz Album, kipengele kingine Best Pop Dance Recording na Best African Music Performance, ambapo hapa sasa ndipo Bongo Flava imekuwa nominated, lakini ndani yake kuna miziki tofauti tofauti. Bongo Flava yenyewe, Afrobeat, Afrofusion, Amapiano, Genge, Kizomba, High Life, Afro House, South African Hip Hop, Ethio Jazz, Chimurenga, Kwasa, Ndombolo, Ghanaian Drill, Mapuka. Hii South Africa hii. Umeelewa bana?
Okay.
Kwa hiyo Bongo Flava imekuwa hapo. Sasa tunajaribu kuangalia tukitrace back vitu ambavyo Diamond amevifanya kwenda kukutana watu wa Grammy, na nikukumbushe tu kwamba katika mwaka huu 2022 huyu jamaa alimpa maua yake Diamond Platnumz, na aliandika kwamba 2020 aliandika kwamba "Respect to Simba Diamond Platnumz, one of the biggest artists in the world by way of Tanzania.
20 sasa.
He'll be joining the Recording Academy soon to represent the sound and the culture of today and tomorrow."
Academy.
Umeelewa? Ulikuwa ni ujumbe wa huyu jamaa.
Nafikiri hiyo ndo alikuwa anamrecognize ili aje ampe hiyo sasa hiyo show aliyokuja kuperform.
Sawa. Lakini pia jamaa alienda mpaka kwenye show ya Diamond Platnumz na akaandika kwamba "The day after we took this photo, he gave an incredible show to a loving audience here in LA. The man is humble for commanding the attention of millions of fans, and his work and the willingness to collaborate are so real. A day before this, he was in the studio with Swizz Beatz and Alicia Keys, wishing him the very best."
Ndo kipindi kile sasa.
Mbona jinsi gani silivyo Yani jamaa inaonekana kwamba jamaa alipata muda kukaa na Diamond Platnumz.
Yani ni series. Oh yeah.
Just imagine, tumpe mtu maua yake. Tunafahamu kwamba Bongo Flava ni muziki mkubwa, lakini ukitaja wasanii ambao wameupa mileage muziki wa Bongo Flava ni Diamond Platnumz. Lakini pia kwenda moja kwa moja jikoni, sehemu ambapo wanapika tuzo zenyewe, sawa? Hii inakuwa ni rahisi sana kwa muziki wa Bongo Flava kuonekana kwa wadau wale. Umeelewa?
Okay.
Si kuna Singeli, why Singeli haijaonekana?
Lakini sasa huo ni mchakato. Huenda mchakato ulipokuwa unachakatwa, Singeli ilikuwa haija take over.
Ninachomaanisha Diamond kuface moja kwa moja. Wewe just imagine jamani, meneja wa vipaji, si ndio? Wa vipaji, muziki sio vipaji, wa muziki duniani yupo Grammy.
Wa muziki duniani kwa ujumla.
Alafu alishapata time ya kuhang na Diamond Platnumz ambaye ni msanii wa muziki wa Bongo Flava. Alafu leo hii Grammy wanapokuja kuongeza kitu kipya na anaona kabisa kwamba kuna mtu fulani yupo. Hivi unafikiri kwamba hato consider nilio hiyo nafasi?
Lakini pia kuongeza hicho kipande cha muziki wa Afrika, we know Grammy. Grammy imekuwa ni academy ambayo inasemwa sana kwenye ubaguzi wa rangi.
Yeah.
Unakumbuka kipindi ambacho Drake alishinda tuzo 12 nafikiri, ilikuwa mwaka 2019 if I'm not mistaken, au mwaka 2020.
Yeah. Yeah.
Alitoa speech moja, ni kama hakufurahia zile tuzo, ni kama na yeye alikuwa anasemea huo huo ubaguzi. Baadaye tukaja kuona, unajua Snoop Dogg pamoja na ulejendari alionao hajawahi kuchukua tuzo ya Grammy.
Yeah.
Zaidi ya mara 26 amekuwa nominated kwenye Grammy, hajawahi kuchukua tuzo hiyo.
Yeah.
Lakini sasa hivi ukianza kuangalia Afrobeats yanafanya vizuri, wasanii wa Nigeria wanafanya vizuri sana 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 nchini Marekani.
Yeah.
Kwa hivyo watu wanakiri wazi, na huenda hii ikawa ni wazi kabisa kwamba Nigeria wamesaidia hicho kipengele kuongezwa kwenye tuzo za Grammy.
Sure.
Unakumbuka
How? Sababu Nigeria tayari. Yaani unajua Afrobeat iko identified.
sasa unaona Afrobeat ime take over Marekani.
Yeah.
Yaani sasa hawa watu kwenye kile kipengele kimoja tu hicho cha World Album ikaonekana kama yani hawa si ndio hicho wakina Angelique Kidjo walikuwa wanaingia kina Burna Boy, ikaonekana kabisa ni hawa they need more than that. Yani Afrobeat, kubali kataa, Afrobeat ndo imesaidia sana huo muziki wa Afrika kuwa recognize mpaka kuweka kile kipengele. Na ukizungumzia, ndio maana Wakazi anasema kwamba tusifurahie tu kuingia huko, ila pia tukumbuke kwamba kuna watu wa kina Nigeria huko ambao huenda si tuko pale kama ushahidi, lakini unaweza ukakuta Afrobeat wakawa wanabeba kila siku au
Tulikuwepo. Nazungumzia hilo la wakazi.
la Wakazi. Yes.
Ni jambo la msingi sana kalizungumza. Nataka nipite na baadhi ya comment za watu sasa kwenye post ya Babu Tale ambapo alikuwa ameposti picha ya Diamond Platnumz akiwa na ujamaa na kuandika malengo. Kwa jamaa pita amecomment. Hili jambo ni kubwa na linatakiwa kuongelewa. Diamond kafanikisha hili na hakuna aibu kusema hili, umeelewa? Iandaliwe interview, aongee kwa kina na ukweli ni muhimu. This is historical. Umeelewa bana?
Oh yeah.
Anasema kwamba yani inabidi habari iwe kubwa. Kuna mwingine tu mgodini amepita amecomment, hii habari inapaswa isambazwe na media ili iwafikie mashabiki pamoja na wasanii waanze kuimba Bongo Flava na kuiacha mapiano ili tuweze kupata nafasi kwenye Grammy.
Exactly.
Umeelewa? Ehe, mwingine anaitwa Sofia amepita amecomment, halafu anatokea mtu wa Pugu kajiungeni huko, kisa ana simu ya mkopo analipia buku kwa siku ili apewe MB 200, anakaa mtandaoni anaponda tu, wala haoni mchango wake huyu jamaa kwenye tasnia hii. Inshallah safisha njia yako Diamond Platnumz, wataelewa ukishafumba macho na kuja kulia kwenye kaburi lako kama wanavyofanya kwa Kanumba na Magufuli. Umuhimu au thamani ya kitu kinaonekana unapokikosa. Babu Tale amewatagia watu. So mashabiki wanasema kwamba Direct Diamond Platnumz apewe maua yake, and of course mimi 100% he deserve it kwa sababu ya hii movement ambayo ameifanya.
Diamond apewe maua yake bana.
Nani ambaye ashawahi kuwaza kwenda Grammy? Nani? Nani ashawahi kuwaza?
Unajua Grammy ndo tuzo kubwa za muziki duniani.
Unajua, hata YouTube yeye ndo aliendaga pale HQ. Mara ya kwanza alienda. Unajua unapoenda sehemu wana yani yes.
Sasa yes, tushampa Godfather wa Bongo Flava.
Sasa mpeni sasa mtu maua yake. Mbona sasa mnampa maua chini ya uvungu? Mpeni maua watu waone hadharani.
Haya, mpe. Haya.
Mimi nimempa hayo hapo. Niambie shabiki wa muziki wa Bongo Flava, kwa asilimia ngapi unampa credit Diamond Platnumz katika kulifanikisha hili Grammy kurecognize Bongo Flava na kuweka katika moja kati ya muziki ambayo itashiriki kwenye Grammy 2024? Lakini pia expectations zako ni wasanii gani ambao wanaweza Wakadondoka katika hiyo category ya muziki kutokea Tanzania na wakashiriki kwenye tuzo za Grammy kwa mara ya kwanza kabisa, ukiachilia mbali ile Grammy consideration, tunazungumzia ile kutajwa kabisa kwenye tuzo kwamba fulani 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 fulani. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry, behind the camera anaitwa Dravage. Bye bye.